Habari?
Safi hali.
Salama. Taarifa za msiba wa Bi Hindu zilikufikia ukiwa wapi?
Taarifa za msiba wa Bi Hindu zilinifikia nikiwa kuiaga Kombolela. Ilikuwa Magomeni kule walikuwa kwa wameweka nani yao pati yao kule Kombolela nani Magomeni kule maeneo kwa shehe haya.
Kwa ni karibu kabisa na hapa.
Ehe, nilipigiwa simu na Shaboko akaniambia Bi Hindu amefariki, mimi niko kwenye kufagilia huku. Nikamwambia basi nenda, kesho tutakuwa pamoja. Basi jana ile nikaja nikakuta hivyo, ni kweli ndio hivyo.
Kwa ulifika hapa tangu jana.
Hapa nilifika jana afu nikaondoka nyumbani. Leo ndo nikaja tena.
Ina maana wewe na Shaboko mtakuwa na ukaribu sana eh?
Ni sana mtongo
Tukianza na Shaboko, ukaribu wenu nyinyi umeanzia wapi?
na Shaboko. Ukaribu wetu na Shaboko tangia tuko Waliliame. Tunashuti vituko show. Hapo yani kama miaka sasa hivi unafika mwaka wa 9 au wa 8, yani miaka mingi sana. Yani tumekuwa kama wanafamilia.
Na hizi taarifa zilipokufikia ndio umepigiwa simu sasa unaambiwa kwamba Bi Hindu amefariki. Ulipokeaje hii taarifa?
Nilijisikia vibaya kwa sababu walioondoka ni binadamu wenzetu. Nilijisikia vibaya sana sana sana. Mwisho wa siku nikamshukuru Mungu mbele yake, nyuma yetu, kwa sababu yote safari ya kwetu wote.
Una lipi la kuambia wale ambao hasa wasanii wanaokuja katika misiba kwa ajili ya kushow off na kufanya vitu vyao vingine, wanakuja kujiselfie, wengine wanakuja wakiwa hawako katika stara. Una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia wasifanye hivyo kwa sababu msiba sio sherehe. Msiba ni jambo zito afu ni jambo la huzuni. Kwa hiyo ile hutakiwi kufanya hivyo kwenye msiba. Kwenye msiba lazima ujistiri kwa sababu sehemu nyingi za kufanya show off. Alafu tuna vitu vingi vya kufanya show off kwa sababu misiba ikitokea kama hivi sio kama ndio utakuwepo hapo kila siku. Una uwezo ukaenda msibani ukakaa pembeni ukaendelea na show off zako. Natakiwa tujistiri, tuje tumevaa vizuri, tupendane. Kwanza kikubwa ni kupendana binadamu wote, haijalishi msanii na ambaye sio msanii. Takiwa tupendane kwa sababu si kama hivi unaona sasa hivi watu tunakufa sana. Unaweza kushangaa leo hivi, kesho kaambua hayupo, yani iko hivyo kwenye maisha.
Lakini kabla ya kifo cha Bi Hindu tunaona aliumwa na baadaye hatujui kwa sasa hivi kimetokea nini. Hii kadhia ya kuumwa waga inatokea kwa wasanii wengi, lakini kuna wengine wamekuwa hawachangiwi. Unadhani ni kwa sababu labda pengine na wao hawachangagi ndio maana na wao wamekuwa hawachangiwi?
Hii ya kuumwa mtu ambaye hachangiwi, mimi naonaga mara nyingi inakuwa familia nyingine mtu akiumwa hatakagi maradhi ya mtu kuyaweka public. Anaumwa unakuja kushtukia mtu ameshafariki. Hawezi kusema, unajua mtu ambaye inafikia hatua anachangiwa ni yule mtu ambaye tayari familia imeshindwa, ndio anaanza kutoa kwa watu kwamba kwa waandishi wa habari mtu fulani anaumwa, hali sio nzuri, inabidi tumchangie mwenzetu, ndio maana inafikia hatua ya kuchangiwa. Lakini kama mtu kanyamaza, familia inaweza kupambana mpaka inafikia hatua mtu anapoteza maisha, basi ndio utakuta wengine hawachangii. Sio kwamba wengine hawachangii kwa ajili hawachangii wenzao. Inakuwaga familia nyingine itakagi kutoa hiyo.
Kuna hii kadhia ambayo tunaona wasanii wengi wamekuwa wakishow off, wanakuambia mimi natumia bando ya milioni 3, mimi nanunua labda vitu vya thamani ya bei kubwa, alafu wanapopata matatizo wanakuja kwa Tanzania na kuomba msaada. Wewe katika hili una lipi la kuwashauri wasanii ama watu maarufu ambao waga wanafanya hivi?
Mimi nawashauri wasifanye hivyo kwa sababu unawapa kichwa kigumu mtu wa kukuchangia. Kama hivyo mtu unamwambia unamiliki kitu cha mamilioni ya hela, alafu mwisho wa siku unaumwa, unaanza kuingia mkeka wa 1000 moja, inakuwa haipendezi. Tena haipendezi kabisa kabisa. Ni bora uishi maisha yako hayo, umenunua gari la milioni 100 wewe, ukununua wewe, labda mtu tu aligumia, sio mpaka uanze kutangaza.
Basi mimi nashukuru Damwene kwa time yako.
Aya, asante, nawatakia kazi njema, poleni na kazi.